Naam, hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, habari Tanzania, habari Afrika Mashariki, habari Afrika, habari duniani kote kwa ujumla. Moja kwa moja sauti unayoisikia ni Simon Mzwanda kutokea hapa TanAfrica TV. Miongoni mwa mambo tuliyokuandalia ni kutokea katika ile nchi ya Ubelgiji, Uingereza, lakini pia tutakwenda kumalizia katika taifa la Tanzania. Lakini mwisho tutakwenda kusoma maoni ya watazamaji wetu. Je, unataka kujua tumekuandalia nini? Kaa nasi usiondoke. Naam, tunakwenda moja kwa moja Ubelgiji ambapo raia huyu ambaye ni mkimbizi katika taifa lile la Ubelgiji Bwana Tundu Antipas Lissu jana aliweza kufanya mkutano wa njia ya Zoom ambapo ulikuwa ni mkutano wake wa siri na tuliweza kuingia, lakini yale mambo ambayo yanajadiliwa katika mkutano huo ni hayo hayo tu, ni mambo ya kupika ya uongo yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Lakini nini hasa tunachotaka kusema hapa? Jambo moja ambalo nataka niwakumbushe Watanzania ni kwamba mnakumbuka kipindi ambacho Bwana Tundu Lissu amemaliza matibabu yake, alikuwa na ziara ya kwenda Marekani na maeneo mengi ulimwenguni, na ikafika wakati hata kuja katika taifa la Uingereza na kufanyiwa kipindi katika luninga ya BBC na kipindi kilikuwa kinaitwa The Hard Talk. Nini cha kujifunza hapa? Ni wazi, inaonekana wazi ni mtu ambaye anajidhalilisha, kwa sababu kila itwapo leo anaendelea kuporomoka katika sifa yake ya medani ya kisiasa. Lakini kwa kulidhihirisha hilo ni hiki kitendo kilichotokea hivi karibuni. Hebu tuweke ukiona. Naam, pichani ni ndugu Palamagamba Kabudi akiwa na balozi wa Ufaransa nchini Tanzania. Balozi huyo alipokabidhi barua ya pongezi kutoka kwa rais wa Ufaransa kwenda kwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kumpongeza kuchaguliwa tena kwa awamu yake ya pili.
What are you going to do now?
Well, I'll continue the struggle. Tanzania has always been an anchor of stability in a very turbulent region.
Labda tu niwaume sikio ndugu zangu wa Tanzania. Kituo cha France 24 ni mali ya taifa la Ufaransa, na sijui unapata picha gani sasa hapa. Tundu Lissu amekwenda kufanya mahojiano na kituo hicho, alafu siku moja baadaye rais wa Ufaransa anatuma ujumbe kwenda kumpongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa mwenye akili ni lazima ajiulize mara mbili. Labda kwa haraka tu, nadhani mnakumbuka tuliona Amsterdam akitweet kuambia watu kwamba bunge la Umoja wa Ulaya linakaa na litajadili masuala ya Tanzania. Subirini tuone.
Just 2 days after the
Walikuwa wana uhakika mkubwa sana yeye na Tundu Lissu kwamba huenda wangeweza kuharibu mahusiano ya Umoja wa Ulaya na Tanzania, jambo ambalo liligonga mwamba.
local election, police protection, which I had throughout the campaign, was withdrawn.
Lakini upande mwingine, Wafaransa wanapochukua hatua hii ya kuipongeza Tanzania ikiwa ni moja ya nchi inayounda Umoja wa Ulaya, tafsiri yake ni nini kwa Tundu Lissu?
And the very next day, on the Saturday, I received phone calls, basically 3 years ago, I survived terrible attempt.
Kama ingelikuwa ni mimi, ningeacha masuala ya siasa mara moja kwa sababu zifuatazo.
I was 15 times. And this time, I was not ready to ignore any death threat.
Kwanza, wamedhihirisha wazi kabisa kwamba Tundu Lissu ni mwongo.
What are you expecting from the international community now?
Lakini pili, inaonekana ni jinsi gani wanamfahamu Tundu Antipas Lissu na hatimaye wameamua kumpuuzia kwa vitendo.
They our Western friends take a position. They cannot
Naam, ama baada ya kutoka kule maeneo ya Ubelgiji, na sasa twende katika taifa la Uingereza tuone mahusiano yake na Tanzania. Kamishna wa masuala ya kibiashara kati ya Tanzania na Uingereza Bi Emma Ward Smith, yani Her Majesty Trade Commissioner for Africa, amevutiwa na maoni ya wafanyabiashara kutoka Uingereza wanaofanya biashara zao nchini Tanzania kutokana na hali na mazingira rafiki ya biashara. Pamoja na hayo, ameahidi Uingereza kuendelea kusaidia uwekezaji wa biashara nchini Tanzania kwa ajili ya ustawi wa nchi hizi mbili. Mazingira bora ya biashara nchini Tanzania ni kichocheo kikubwa cha maendeleo. Kikao hicho kilichofanyika kwa njia ya mtandao kilihudhuriwa na mtendaji mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ndugu Josephat Sai. Na mkutano huu ulifanyika siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Naam, bila shaka mkutano huu pia unaweza kuwa ni funzo jingine kwa Tundu Antipas Lissu. Basi kutokea huko katika mataifa mengine, sasa tunarudi katika taifa la Tanzania ambapo tunaangalia maisha baada ya siasa. Naam, katika kulianza hili basi tutakwenda kule visiwani Zanzibar ambapo Rais Dr. Hussein Mwinyi alikuwa na yake ya kutuambia. Tumsikilize.
Kufanya kazi, nimeona kasoro zilizopo, ninataka kurekebisha, na unaporekebisha kasoro mawili yatatokea.
Moja, kuna wengi watayafurahia kwa sababu watanufaika. Kuna wachache hawatoyafurahia kwa sababu katika mfumo ule ambao ulikuwa una makosa watu walikuwa wananufaika. Kwa hivyo mimi hawa bila shaka hawatonipenda. Ombi langu kwenu Waislamu, muendelee kuniunga mkono, muendelee kuniombea dua, Mwenyezi Mungu anisaidie katika utekelezaji wa yale niliyoyadhamiria.
Ama baada ya kutokea kule visiwani Zanzibar, na sasa tuelekee huku Tanzania bara ambako waziri mkuu alikwenda kutembelea maonyesho ya bidhaa za ndani na viwanda. Tuangalie rasmi nini kilitokea.
Naiona Tanzania mpya yaja kwa kasi kubwa.
Tanzania yetu tuipokeeni.
Katika kutekeleza mpango wa taifa wa miaka.
Kwa mamlaka zote za udhibiti, hakikisheni kuwa bidhaa zisizo na viwango na bidhaa bandia hazipati nafasi ya kuingia kwenye soko la Tanzania. Tuna bidhaa nyingi sana za bandia zinaingia nchini na nyingine zinatuletea athari, na ndio kwa sababu tulikataa sukari kutoka nje. Hatuna uhakika kama kweli inazalishwa na MUA, na ndio kwa sababu tuliamua kuongeza uzalishaji wa ndani, na kama ni uletaji tunamtaka huyo huyo, tutamtumia huyo huyo atuletee ile gap ambayo sasa ni ndogo sana. Juzi nilikuwa TPC, nilitembelea Kilombero mwezi wa 7 mwaka jana, mwaka huu, lakini pia nilishaenda Mtibwa mwaka 2018 kuona uzalishaji. Kagera nimetembelea mara mbili, nimeenda Manyara Sugar ili kujiridhisha kwamba sukari tunayokula nchini inazalishwa ndani ya nchi na inatokana na miwa tunayoipanda kwenye maeneo yetu, na hali ni mzuri, na tunakokwenda uzalishaji wa sukari ya mezani utatoka ndani ya nchi.
Naam, tumemsikia waziri mkuu ndugu Kassim Majaliwa na akituhakikishia upatikanaji wa bidhaa ya sukari kwa umakini zaidi ndani ya taifa la Tanzania. Naam, viongozi wetu wametuonyesha kwa vitendo sera ya uwajibikaji. Hebu turudi tuangazie vijana na tutakwenda katika eneo lile la Arumeru, na hapa tunakutana na Jerry Muro na tuone kile Jerry Muro anachokifanya dhidi ya wananchi wa Arumeru.
Arumeru yetu.
Ziara ya ukaguzi wa mradi wetu wa maji mkubwa wa vijiji vitano. Mradi huu una thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9, na mradi tangu umeanza kutekelezwa sasa tumebakiza siku 30 kwa ajili ya mradi huu kukabidhiwa. Mpaka sasa mradi unaenda vizuri. Ndio tukasema tutembee ili tuone wapi kuna changamoto tuweze kuzitatua kabla ya siku 30 hizi hazijafika, tukabidhi mradi na wananchi waendelee kunywa maji. Mpaka sasa nataka niwahakikishie tumeshaweka zaidi ya 50% ya maji yameshaingia kwenye mzunguko na mnapata maji. Tuna vijiji ambavyo maji yanatoka. Changamoto moja kubwa hapa ilikuwa ni kupasuka kwa mabomba. Tukifungua maji juu, yakishuka mabomba yanapasuka. Sasa nimesema hapana, lazima nije mwenyewe nijue kwa nini yanapasuka. Leo tumalize ule mzizi wa fitina, kwa nini mabomba yanafanya nini? Yanapasuka. Sasa tuna habari njema. Moja kati ya sababu zilikuwa zikisababisha mabomba kupasuka ni presha ya maji kutoka juu pale mlimani kwenye tanki kubwa. Sababu maji yanashuka kwa gravity na maji yale yanashuka kwa kasi. Yakishuka kwa kasi, yakikuta wewe hujafungua maji, yanajaa, yanapasua mabomba. Sasa leo nimetembelea BPT, break pressure point. Kwa nimekuja niwaambie changamoto hii leo tumeimaliza, hamtaiona tena katika maisha yenu.
Naam, katika vipindi vilivyopita tuliangazia mkoa wa Singida na tunamshukuru Bwana Fred kwa kazi nzuri aliyoifanya, lakini pia hapa tunamshukuru Jerry Muro kwa kazi nzuri anayoifanya, kwanza kuhamasisha vijana, lakini pili kuangalia kwa ukaribu na kutimiza ndoto za wananchi wa Arumeru. Maoni ya watazamaji wetu. Jonas Kilomba yeye anasema mimi nilisubscribe channel hii kwa kuona uzalendo wake wa kupenda sisi ndugu zake. Simon, tusidanganywe na mbweha.
Na kutoka kwa Kibona Amenye, yeye anasema asante Mtanzania mwenzetu kuipigania nchi yetu kutoka huko ughaibuni. Mungu atusaidie tuvuke salama. Na ujumbe kutoka kwa Andrew Sam, yeye anasema anashauri bunge libadili baadhi ya vifungu vya sheria, mtu kabla hajagombea uraisi awe anaishi ndani ya nchi kwa mfululizo zaidi ya miaka 10. Basi kutoka hapa TanAfrica TV, mimi nikiwa sina cha ziada na kusanya kile nilicho changu, niseme tu ndugu yangu, uwe na siku njema. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.